Bwana watu mnazidi kunawiri.
Jamani, humu ndani yani ni raha tu. Tunaendelea msikilizaji, saa 5:09 tumeshaingia kwenye saa yetu ya pili ya Busati.
Mm.
Busatini mezani tunaye mheshimiwa,
Ndiyo. Mheshimiwa sana.
where's my paper?
The paper is where? The paper is here. Yeah.
Mheshimiwa Shafii Omari. Ndio, na jamani huyu ni comedian. Okay, kuna kitu ambacho nataka kujua kuhusiana na kuigiza sauti za watu. Ni comedy? Ni uchekeshaji?
Wanacheka kuigiza sauti, ushasema unaigiza na maanisha sio wewe.
Mm.
Aha.
Wanapokuja kucheka kwamba wale expect kwa nini muda wakati naanza kuigiza sauti ya Kikwete ukacheka, ni kwamba hivi una expect kwamba anayeongea umeshaanza kumuona ni mtu fulani, ushajua, lakini unamuona ile sauti inatoka kwa mtu fulani. Kwa hiyo mtu anacheka kupitia yule mtu ambaye angeweza kuexpect kuongea kitu kama kile.
Mm.
That is what we call comedy, ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo comedy yetu sisi ipo katika uchekeshaji, lakini kwa njia ya viongozi ambao wangeweza kuongea wenyewe.
Oh.
Kwanza kwa hali ya kawaida hawezi akapanda mheshimiwa jukwani akazungumza naye, na uwezo ukampata kila wakati.
Mm.
Naona najua sisi tuna upendo na watu wote, labda waigizaji wetu au nani, na kwa hali ya kawaida ukimtaka mchekeshaji yoyote lazima umwambie kwamba labda kama fulani njoo, Kingwendu njoo, Bambo njoo, lakini kwa hali ya kawaida sisi tunazungumza makomedian wote.
Mm. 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 Mm.
Unaona, kwa dakika moja unaweza ukachanganya comedian hata watano na usichanganye sauti zake.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaweza kaona kwamba ni kitu cha ajabu, na kupitia vile unabadilisha sura, unabadilisha nini.
Mm.
Kwa hiyo mtu inakuja inaleta comedy.
Inaleta kuchekesha.
Yes.
Kwa hiyo ina maana katika, okay, what is comedian?
Oh.
Labda hapo tutaanza kuangalia hizo ni vipengele kwenye ndani ya uchekeshaji.
Vipengele kwenye uchekeshaji ya.
Ndio maana anaona kama kuna clip comedy, kuna stand up comedy, kuna hiyo sijui ndio kuigiza sauti comedy.
Mm.
Si ndio maana yake au?
Yes.
Okay. Kwa hiyo inawezekana kwamba comedy huyu akitolewa kufanya hili hapa, aliweza kufanya hivi, akifanya hiki sio cha kwake hawezi kukifanya. Inawezekana hivyo.
Inawezekana, lakini inaweza isiwezekane, kwa sababu kuna mtu mwingine mpaka leo hii labda wewe ndio unaisikia sauti yangu mimi original, lakini anaamini kwamba mimi ninapokuwepo muda wote, time yoyote, basi nazungumza labda kama Jakaya, nazungumza labda kama Magufuli, nazungumza labda kama Kingwendu.
Yeah, kweli. Mm. Mm.
Lakini akiniona hivi kwanza hii kuzungumza sauti yangu ya kawaida tu, kwa aliyezoea kuona clip yangu anatamani kusikia sauti yangu ya kawaida.
Mm.
Kwa hiyo kumbe sauti yako ndio iko hivi, unaona? Kwa hiyo inakuja inapelekea hata mwenyewe naweza nikaongea vitu vingine tu vya kawaida tu, lakini mtu mwingine akacheka akaona kwamba yani jamaa huyu comedy bwana, unajua yani nimemjaa kweli kweli, ushaona?
Mm.
Lakini bila hata kubadilisha hapo sauti, unaweza ukaongea vizuri tu katika jamii, lakini wakuchukulia kile unachokifanya jukwani ndio unachokifanya pale, unaona eh?
Oh yeah. Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini malengo yetu sio hayo, malengo yetu ni makubwa tu. Unavyotengeneza platform yako, end of the day unajikuta kwamba unataka kuja kufanya kitu fulani au unataka kuja kuwa mtu fulani mbeleni huko. Ila tu comedy kama comedy ni way ya kumfanya mtu awe funny. Sasa kwa kumfanya mtu awe funny, wengine ndo wanavaa madela, wengine wanavaa
Mm.
Ehe.
nini, ushajua? Yeye ndo comedy yake ilipoishia pale.
Wengine ndo yani sasa hivi kama comedy iliyokuwa nyingi sasa hivi kila comedy anaigiza kike. Kuna mwandishi mmoja juzi akajaribu kuifafanua kwamba ina maana siku hizi mwanamke ile taswira ya mwanamke ndo imekuwa kichekesho, like yani imekuwa now too much.
Lakini nyinyi ndio mnaowafanya kwamba maana yake mafansi wengi mimi nazungumza ni kwamba ni dada zetu nyie. Kwa hiyo anapochekewa na nyie labda mkafollow mkafanya nini,
Mm.
Tukamchekea.
mnampa platform na anajiona kwamba naye iko vile.
Anatuvalishia miziwa mikubwa,
Eh.
Kupaka miwanja.
miwanja, yani kajivuruga afu tunacheka.
Mashedo, eh.
Lazima ucheke kwa sababu unaona kwamba kwa hali ya kawaida yule mtu hakutakiwa kufanya kile kitu.
Mm.
Unaona, kwa hiyo wewe unacheka labda kusema kwamba hichi kitu kitakiwa kufanya labda na Salma akiwa tu smart.
Mm.
Wewe kwani huwezi kuchekesha? Unajua uchekeshaji unaweza ukachekesha hata ukiwa smart. Ndio maana kuna sehemu nyingine yule mtu mimi na uhakika kabisa hawezi kuingia sehemu ambayo naingia mimi.
Yeah, kweli.
Unaona? Kwa sababu mheshimiwa atanihitaji.
Mm.
Unaona, niliita bungeni lakini walipigiwa kula watu wengi sana. Wakaanza kupiga huyu ni kitu kimuita hapa labda ataanza akatuambia subiri muda fulani akavae dela au subiri muda fulani akapaka lip shine.
Mm. Mm.
Lakini tukimuita mtu ambaye nimevaa kaunda suti yangu, nimevaa suti yangu vizuri, mimi kazi yangu ni kuwabadilishia sauti na kuwaenzi watu ambao wameshapita huko, basi wenyewe wanakuwa happy. Lakini hii comedy ambayo ipo sasa hivi, siwezi kusema kwamba kila mtu na mafansi wake.
Siwezi nikalazimisha fans wako wewe, mimi Ebi, wawe mafansi wangu.
Kweli.
Ushaona, kila mtu na expectation yake, kila mtu na future yake. Mimi nimeplan vitu gani baada ya miaka 5, nimeplan vitu gani baada ya miaka 10, ndivyo hivyo. Kwa hiyo the way utakavyojiweka na ndivyo watu watakavyokuchukulia njiani. Wewe mtu kwa mfano kama sasa hivi mtu unapita njiani, mtu anakuita mheshimiwa, anakuita Jakaya, anakuita nani, anakuita nani.
Yeah, kama hivyo eh.
Yaani umejenga katika wewe level hizo, kwa sababu one day inaweza kawa yes, kwa sababu kuwa comedian haimaanishi ikakunyima fursa wewe baadaye ya kuja kuwa kiongozi katika taifa lako.
Umejiweka kwenye level hizo yani.
Haimaanishi kwamba baadaye ukaja kuwa mtu maarufu, mtu labda tajiri katika taifa lako. Ni wewe unavyojiwekea mwenyewe, unavyojiinvest.
Malengo yako.
Yes.
Kuna
Sawa, ulijikutaje? Samani Bwana Ebi, naomba usave kidogo hilo swali lako.
Ehe. Sawa.
Ulijikutaje tu kwamba umejikita katika kuigiza sauti za watu mbalimbali, hususan watu maarufu mashuhuri, hususan Mheshimiwa Jakaya, kwa sababu tu mimi nimekutambua hivyo zaidi, nadhani zaidi kwamba watu wanakutambua kwenye hiyo sauti.
Na hata jina nimeanzia kwenye JK.
Kwa hiyo tuanzie ile kale kasafari chako kafupi.
Yeah, mimi nimejikuta nikiigiza hizi sauti. Kwanza mimi nimeweza kuigiza sauti sana za wachekeshaji.